Kuna falsafa moja ya kuaminika, kuvushwa na viatu vikavu. Kuvushwa na viatu vikavu. Na katika hilo neno la Isaya mlango wa 11 mstari wa 15, Bwana na Bwana atauangamiza kabisa, atauangamiza kabisa ulimi wa bahari ya Misri, na kwa upepo wake uteketezao atatikisa mkono wake juu ya mto, naye ataupiga uwe vijito saba, na kuwavusha watu wenye viatu vikavu. Sasa hebu nisikilize kwa dakika moja tu. Kuvushwa na viatu vikavu kuna falsafa pana sana, pana mno, lakini pia ni kama sheria ya asili, the law of nature. Hapa duniani kama unataka kuishi, hali yako ya kisiasa iishi, hali yako ya kiuchumi iishi, hali yako ya kiutawala iishi, hali yako ya kifedha iishi, hali yako ya influence iishi, jina lako, trademark, jina lako liishi. Usifuate maisha ya watu. Never. Usisubutu kufuata maisha ya watu au kusema namfuatilia fulani, nitahangaika namfuatilia. Na hasa wa Afrika wana tabia ya kufuatilia. Hakuna kitu kilichobeba mauti kama hicho, kwa sababu Mungu anayehangaikaga na maisha ya watu atawavusha watu viatu vyao vikiwa vikavu. Na ili awavushe viatu vikavu, lazima akufishe, akuue wazi yule unayefuatilia maisha ya mtu mwingine. Kama Farao asingekufa. Farao, baraza lake la mawaziri, serikali yake yote, wanajeshi, maburgedia wa Farao, Mungu hakuwaua, aliwaacha. Farao alikuja kufa siku alipofuatilia watu ambao Mungu amesema atawavusha na viatu vikavu. Hiyo ilikuwa ndio mistake ya Farao. It was the mistake. Nikasema kama ningekuwa Farao, ningekaa chumbani ninye juisi, wale wanaoenda waende, wale wanaokwenda kwenye maisha yao ya baraka waende, let them go, waende. Lakini wazo la kufuatilia maisha ya mtu ndio lilimponza Farao, akafa na watu 600 na magari 600 ya chuma, na wale wakavuka pakavu. Acha nikuambie hivi, kama una tabia ya kufuatilia maisha ya mtu na umeapa nafsini mwako ya kwamba nitahakikisha ninamfuatilia, ninakuambia kama mchungaji na kama mtumishi wa Mungu kwenye hii madhabahu, wafa. Kufa uzaitie mgima mgima usiiwe, karibu unaondoka. Kufa utakufa tu. Kwa kuwa Farao alifuatia Waibrania wana wa Israeli na Musa akafia kwenye bahari ya Shamu, na wale wakavuka viatu vyao vikiwa vikavu. Kwa kuwa Hamani alifuatilia maisha ya Mordekai, mlinzi wa getini. Wewe ni waziri mkuu wa nchi, unakuwa na wivu wa mlinzi wa getini, ni mauti yako tu. Yaani ukiona unasikia hata asubuhi ya leo ukienda ofisini umeandika majina kwenye meza yako pale, huyu na huyu, mtadili na huyu, tadili na huyu, huyu unafukuza kazi, huyu unachafua, huyu barua ya onyo, huyu yani waafa. Hiyo karatasi nyeupe unayoiangalia mezani kwako, ukiandika jina la mtu unayemshughulikia ni sanda yako.
Hamani, waziri mkuu wa nchi, anamuonea wivu Mordekai, mlinzi wa getini. Kesho yake akaomba ruhusa na kibali cha kumuua. Akaona sivyo peke yake, auwe na Wayahudi wote. Lakini Hamani akafa. Mordekai, mlinzi wa getini, akachukua nafasi yake. Nafasi haitoshi. Juu ya Herode aliyefuatilia maisha ya Yesu, naye akafa. Akazaliwa mwingine, Herode mwingine, akaenda akapambana na kanisa la kwanza, akifuatilia maisha ya kanisa, akaliwa na mchango, akafa. Kwa kuwa Mungu atawavusha wateule wake wakiwa wamevaa viatu vyao vikavu. Usifuatilie mtu. Mwambie jirani yako usifuatilie mtu. Kuna watu ambao unafuatilia biashara ya mtu. Kuna watu hapa hata nikiwaambia niwafanyie deliverance, mnaambiwa mje mkanyage bendera, mkanyage mafuta, mtakunywa mpaka mafuta ya kitimoto, hata nikubatize na petroli haitasaidia. Kwa kuwa biashara yako inakufa kwa sababu una tabia ya kufuatilia biashara ya mtu mwingine, ukitamani ife, ya kwako huwa inakufaga. Kuna wengine unafuatilia jina la mtu kisiasa, wasema hii mara hii kwenye jimbo namuondoa, kwenye position namuondoa. Wewe ndio unakufa kisiasa na unakufa kiinfluence. That is the law of nature. Hiyo ni sheria ya asili. If you like, kama unataka au hautaki, mbingu hazihangaiki na wewe. Iko hivyo. Iko hivyo. Wapo watu ambao huduma yako inakufa kwa sababu unafuatilia huduma ya mtu mwingine, ukiamini ya kwamba punde nitahakikisha nimemfuta kwenye hiyo huduma, atanuka hata kaa awe na kibali. Kuna wengine vibali vyenu vimekufa kwa sababu ya kuua na kufuatilia vibali vya watu wengine. Huduma ambazo zimekufa kwa sababu ya kufuatilia huduma nyingine. Lakini pia maisha ya watu wengi yamekufa. Na mimi ninaona jinsi ambavyo watu wanaishi kwenye mauti ya kiwango cha hali ya juu. Mungu ameapa atawavusha watu wake mwenyewe kwa mkono wake, viatu vyao vikiwa vikavu. Tangu leo ninakuonya kwenye madhabahu hii, usithubutu kufuatilia maisha ya mtu. Wanaoenda kaskazini na waende, wanaoenda mashariki na waende, na wewe nenda na njia yako. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, kila mtu ana njia yake duniani. Are we together? Kila mtu ana njia yake duniani. Na Bwana Mungu alimwambia Farao, let them go, let my people go, waache watu wangu waende. Mbingu zimesema, this is the order from above, let my people go. Nobody and nothing will stop them in the name of Jesus. Hakuna mtu atakayewazuia ninyi kwenda mahali ambako Mungu ameamuru uende. Kwenda utakwenda, na kufika utafika, na viatu vikavu. Wa viatu vikavu waseme amina, halafu ampigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Sasa mimi naomba unapoondoka hapa, hii ni homework. Unapoondoka hapa kwenda kazini, nenda katafakari. Angalia watu wanaofuatiliaga maisha ya mtu kwenye maofisi yetu, wanakufaga maskini. Hakuna kitu kinafanyikaga kwao. Wanabaki hivyo, wanakufa kwa shida, alafu wanakuja kugeuka mizimu ya kusumbua dunia na kukemewa kila mahali. Na hata sasa nasema mizimu hiyo ninaifunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawatakia siku njema. Mungu wa neema awabariki, Mungu wa neema awatunze. Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hata mchawi alimuona Balaamu akasema, no, hawa watu wa Ibrania hakuna uganga kwa Yakobo wala hakuna uchawi kwa Israeli. Mungu akubariki na Mungu akutunze.